Baada ya kutambulishwa kwa kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Didier Gomes Da Rosa, Haji Sunday Manara Bugatti kama ambavyo alitumia neno hilo kumuita kunako mapokezi hayo, lakini pia utambulisho huo, ameandika kunako ukurasa wake rasmi wa Instagram kwamba karibu sana mwamba wa soka la Afrika, hope kila kitu kitakaa vizuri ndani ya klabu hii kubwa. Na hii ni heri na neno ambalo ni limekuwa la kwanza kuweza kuliandika kupitia kwenye ukurasa wake huo mara baada ya kutambulishwa. Lakini pia yako machache ambayo ameyazungumza Haji na nitakupa fursa ya kuweza kuyasikia wakati akizungumza moja kwa moja, wakati akimkaribisha, lakini mwisho wa siku pia yale ambayo yameweza kuchukua nafasi. Mabingwa Tanzania wamemnyakua kocha Didier Gomes Da Rosa ambaye pia ameacha kazi nadhani juzi huko El Merreikh ya Sudan, kama alivyokujuza Gomes mwenyewe ambaye pia ana uzoefu wa kazi ya ukocha kwa miaka 13 sasa. Alifika barani Afrika kwa mara ya kwanza kuifundisha Rayon Sports ya Rwanda mwaka 2013. Wakati huo pia mshambuliaji Meddie Kagere alikuwa akicheza timu hiyo. Tangu hapo amesalia barani humu akizunguka kwenye baadhi ya vilabu vikubwa kwenye nchi kadhaa ikiwemo Constantine ya Algeria, Ismailia ya Misri, Horoya AC ya Guinea, Coton Sports de Guare ya Cameroon, Coffee Ethiopian hadi juzi alikuwa El Merreikh ya Sudan. Amefanikiwa kupata ubingwa wa nchi na Rayon Sports, Coton Sports, Merreikh, huku pia akitimuliwa kazi Horoya mara baada ya muda mfupi kama ilivyokuwa kwa Al Ismailia. Pia walipositishiana mikataba kwa kutofautiana misimamo. Gomes ambaye ni Mfaransa amesaini mkataba wa miaka miwili kuinoa Simba ambayo yeye mwenyewe pia amejinasibu kuwa ameipenda na kuifuatilia na kwamba ni timu yenye mvuto na ushawishi mkubwa kwa mashabiki. Ujio wa Gomes kwa mabingwa hawa wa Tanzania bila shaka utachochea ugumu na hisia mchanganyiko wakati wa mechi mbili za ligi ya mabingwa Afrika baina ya Simba na Merreikh, na ni chache ama wiki chache zijazo. Gomes karibuni pia alishawahi kuzungumzwa kuhusishwa kati ya wale ambao walituma CV. Sisi tuseme karibu sana Msimbazi, maskani ya timu maarufu yenye kiu ya kufanikiwa barani Afrika, na wengi nadhani ni moja kati ya timu ambazo kwa sasa zitakuwa zinafuatiliwa sana, na hata ukimsikia wakati akitambulishwa na Barbara Gonzalez utakubaliana nami kwamba alikuwa na wakati mzuri sana kwa kile ambacho ameitazama Simba na muda ambao aliipa Simba kwenye kuitazama na kuangalia ni kitu gani ambacho anaweza kuwa nacho. Lakini ukitazama nimepekua pia baadhi ya mambo. Huyu mkufunzi ama huyu coach nimebaini yupo flexible sana kimfumo. Alipokuwa Algeria alikuwa anatumia sana mfumo wa 4-3-3, alipokwenda Misri akatumia 4-2-3-1 na 4-1 4-1-4-1. Moja mfumo hatari zaidi. Alipokuwa Horoya pia alitumia hata 4-4-2, hivyo hana mfumo moja. Kwa hiyo mashabiki wasiwe na shaka. Ishu ya mfumo ilizua maswali tata sana kuhusu washambuliaji wa Simba. Da Rosa ana kazi ya ziada, John Raphael Bocco, Junior Lukosa, lakini pia yuko Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere. Hao wote watu wakawa wanajiuliza atawatumiaje, atakuwa na wakati wa aina gani kuweza kuwatumia. Lakini miongoni mwa target na focus ambazo Simba wamempa ziko takribani tatu. Malengo ambayo yamepewa kocha wa Simba Sports Club Didier Gomes kuweza kuyatimiza ni robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, hiyo ndio target ya kwanza, lakini pia kutetea ubingwa wa VPL, kutetea ubingwa wa kombe la FA ambao Simba ndio mabingwa watetezi kama unavyofahamu, ambao kueleza kulitoa wakiwa na kocha Sven Lodewijk van Broek ambaye sasa anafundisha FAR Rabat ya Morocco. Huyu ni Haji Sunday Manara wakati akimtambulisha na kuelezea kuhusiana na kocha huyu mpya Didier Gomes Da Rosa.
Amefurahia kuja kufanya kazi kwenye klabu ambayo ina fans wengi, ina malengo mazuri na yenye ushawishi miongoni mwa wafuasi wetu. Lakini pia kikubwa, naomba support yenu wana Simba na nyinyi wanahabari wote kwa ujumla, akiamini kwamba kwa namna timu ilivyofanya vizuri katika siku za karibuni na mipango na maandalizi ya muda mrefu tulionayo klabu itapata mafanikio. Kocha amezungumzia swala la kwanza alouliza ndugu yangu hapa, amezungumzia swala la Rwanda. Anaikumbuka sana Rwanda, ni nchi ambayo ana fikra nayo, kwa maana si Kiswahili kizuri, anaipenda, wanaikumbuka.
Alikuwa na vitu vingi pale ambavyo vinamfanya aendelee kukumbuka. Amezungumzia falsafa yake ambayo inalingana na mchezo unaocheza Simba wa passing game, kupossess zaidi, lakini bado anajua kwamba kuna changamoto atakazokabiliana nazo kama yeye kama timu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye Champions League. Lakini pia amerejea lile tulilolisema juzi la kwamba main target ya Simba pamoja na kuipa kipaumbele Champions League ni ligi ya nyumbani. Maji wake sio kwa faida yenu. Kocha amezungumzia swala la kwamba kikubwa, amezungumzia kwamba tuna matumaini makubwa na anaamini timu yetu ina ubora, anaamini kwamba tunacheza vizuri. Amewaangalia katika mechi, kwa mfano anasema na Platinum ilikuwa ni kama mashine hivi namna ilivyokuwa inacheza, ule uwezo wa timu ya Simba, kaliba wa wachezaji wetu, na anaamini katika kipindi kifupi kijacho tutahitaji kushinda hizo mechi tatu ambazo ziko ni viporo vyetu ili tukae juu ya tebo. Lakini pia anajua tuko katika kundi gumu, mpira umebadilika, timu zimebadilika, Merreikh, Vita of course na Ahly ambao ndio champions wa last season, lakini anaamini tutafanya vizuri kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tuna kikosi bora, naye anasema zitakuwepo mabadiliko fulani fulani ambayo tuyatarajie kocha yote mpya anapokuja. Clubs tofauti tofauti, lakini amesema hizo ndio changamoto za makocha na ni kitu cha kawaida, na wakati mwingine pressure ya clubs kubwa. Kwa mfano anasema alipokuwa Ismailia alifika mpaka semi final ya Arab nini?
Cup.
Arab Cup, lakini ilitokea kitu tofauti, kwa hiyo ikabidi lazima aondoke. Lakini pia amekaa mfano Coton Sport ya Cameroon, amesema amekaa 2 years, Algeria amekaa 2 years, na ana matarajio na klabu ya Simba atatumia muda wake mwingi na atakaa kwa muda mrefu katika klabu hii insha Allah. Hiyo nimeongezea mimi insha Allah. Nadhani labda hamkufuatilia vizuri introduction ya CEO kuhusu mchakato huu. Ungelisikia lile na ungeona yani mazingira ya Simba yaliyokuwa. Tusiwe tunajaribu kuleta kitu ambacho hakiwezekaniki. Yani tuwe wa kweli, tuwe realistic kidogo. Hatuwezi kusema kocha alihusika na usajili wa Chikwende wakati bado tulikuwa na kocha mwingine anaitwa Sven. Kwa hiyo mimi sitaki nikwambie kitu ambacho cha uongo. Focus na coach mpya na maandalizi ya Champions League. Period. Taratibu kidogo kidogo inazidi kukua sasa hivi, na anafahamu mengi kuhusu ligi yetu na anamjua hata Meddie Kagere ambaye alimfundisha Rayo Katon.
Yeah. Rayon Sport. Yeah.
Rayon Sports pale Rwanda. Kwa hiyo anafahamu mengi kuhusu Simba, kuhusu ligi yetu. Kwa hiyo sio mgeni, na yeye ni mpenzi wa kufuatilia ligi za Afrika, kwa sababu kama professional coach ana wajibu, anafundisha Afrika, ana wajibu wa kuangalia ligi zetu za Afrika. Nadhani na ili ushinde trophies lazima nidhamu ijengwe. Anawapenda wachezaji, atawapenda wachezaji kama alivyokuwa anawapenda siku zote, lakini bado msingi wa nidhamu utakuwa uko pale pale.